Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mataifa ya Afrika yanatakiwa yaandae maarifa, vitendea kazi na rasilimali watu watakaoweza kusimamia na kuendeleza ipasavyo sekta ya madini ili kuleta tija kwa ujumla.
Taarifa za kijiolojia zinaonyesha kuwa Afrika ni bara lenye utajiri mkubwa wa rasilimali madini, huku sehemu kubwa ya madini hayo yakiwa bado hayajaanza au yako kwenye hatua mbalimbali za uendelezaji. Ametoa kauli hiyo leo alipofungua mkutano wa 37 wa Baraza la Uongozi wa Kituo cha Madini na Jiosayansi cha Afrika uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa kituo hicho mkoani Dar es Salaam, ambapo amesema rasilimali za madini zilizopo barani Afrika inaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha kusukuma maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi nyingi iwapo itasimamiwa vizuri. Ametolea mfano Tanzania ambayo licha ya kuwa na utajiri mkubwa wa madini ya dhahabu, almasi, chuma, madini ya vito kama Tanzanite, lakini mchango wa sekta ya madini ni asilimia 4.8 ya pato ghafi la taifa.
Taarifa za kijiolojia zinaonyesha kuwa bara la Afrika lina utajiri mkubwa sana wa rasilimali za madini na aina zote za madini zilizoko kwenye maeneo yote, na nchi zote wanachama wa AMGC zina rasilimali hii ya madini. Aidha, sehemu kubwa ya madini yetu hayo bado hayajaanza au yako kwenye hatua mbalimbali za uendelezaji. Kwa sasa tunapaswa kuweka mazingira rafiki kuvutia uwekezaji kwenye eneo hili la uendelezaji na pia kuandaa rasilimali watu, maarifa na vitendea kazi ili kuweza kusimamia sekta hii ya madini na kuweza kutoa tija kwenye nchi zetu ndani ya bara la Afrika.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani amesema kwa sasa kituo hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali. Ya kwanza ni ya kwa wanachama kutolipa ada kwa wakati. Said Kilumanga,